Fanya kwa community. Sasa so unaweza probe kwa community.
Kitu kingine ambacho tunapata kama changamoto katika department ya health, watu wengi wanakuja hospitalini na hawana IDs. Sasa tunaenda kuungana na department ambazo zinahusika ili tukaweze kupata kwamba watu wanapata IDs so that when they come for health service wataregister na SHA kwa urahisi.
Na haya masuala ambayo kiongozi amesema akiwa our county nurse, but swala kuu tuna emphasize mambo ya self care. Tunaenda kukaa na hawa wauguzi, tuwe na vipindi tofauti tofauti. Tutakaa nao, tutahimizana, tutafunzana, tutacheka na hata ikiwezekana pia kulia tutalia, kwa maana tunataka tupate nguvu mpya kusongesha mbele.
Otherwise tumelaunch our Nurses Week today katika King Jesus Faith Church, wametuombea so that we start the week strong and we are going to carry out the activities and we are going to climax on Friday, that is 8th. Venue will be disclosed later. Tuko tunaenda kuwatolea chakula, mavazi na kutibu magonjwa ya kawaida. Na jambo lingine la dharura ambalo tunaenda kufanya, tumeweza kugundua kwamba kama nurses tunakaa na watu wanakuja hospitali na wajaregister na SHA. Sasa unapata kwamba hao wagonjwa wanaumia sana. Sasa ambacho tumeamua kama wauguzi, tuko tunaenda an extra mile to ensure kwamba tunaenda kukutana na watu wengi kwa community to encourage wa join SHA.
La kwanza tunataka kuhamasisha our communities ya kwamba ni vyema wajiandikishe na SHA, ni vyema wajitokeshe kwa wingi, na ni vyema kama ni vijana to make sure tuko kadi, na kama uko kadi tafadhali onekana katika sub county yako ili ukapate kuandikishwa kwa huduma ya kupata ID card.